Kuna mfuatiliaji mmoja hapa amekuja na maswali, nitayasoma kwa haraka haraka. Mr. Allen Kajo anauliza kwamba anasema naomba maelezo ya ufafanuzi kidogo namna ambavyo inavyogawanya hisa zake kwa mara ya kwanza inapoingia soko la hisa. Sasa sijajua na maana gani, binafsi sijalipata vizuri hili swali, labda kama Ami, sijui kama umeshalielewa hilo swali.
Hili swali nimelielewa. Sasa hilo swali nitamkabidhi Fortius kwa sababu amehusika sana na haya mambo. Karibu kaka Fortius.
Kwa kampuni inapoingia sokoni kwa mara ya kwanza, kozi mara nyingi zinakuwa imeshakuwa imefuata zile taratibu za usajili kampuni kule BRELA. Na kule BRELA kitu cha kwanza ambacho umesajili kampuni lazima utaje idadi ya hisa ambazo umesajili kama authorized share capital, na baadaye kutakuwa na issued share capital kwa zile ambazo sasa umeziallocate kwa founding shareholders, na zile hisa zinakuwa na thamani ya hisa kwa wanasema thamani ya vitabuni, nominal price per share. Sasa ile nominal price per share huwa haina formula. Unaweza ukasema hisa yangu itakuwa shilingi 1 au hata shilingi 100,000 kwa ile nominal value. Sasa unapofika point ya kutaka kuja sokoni, ndio hapo inapofika point unasema okay, nataka kuingia kwenye soko la Tanzania, nataka hisa zangu ziwe kwenye denomination ya aina fulani ambayo pengine itavutia sana trading kama walivyofanya CRDB. Kama ulikuwa umeweka labda nominal value ya shilingi 100,000, ndio inabidi ufanye split, unachokiita share split, ije mpaka kwenye levels ambazo zitakusaidia kwamba itakapoingia sokoni zitakuwa ni denomination ambazo zitaongeza nini wanaita zitaongeza tradability. Sasa kama ni kampuni ambayo imeshafanya kazi kwa muda, kama imeshakuwa na performance history ya miaka 3, miaka 4, miaka 5, hautaingia sokoni kwa ile nominal value, itabidi ufanye valuation kuweza kupata market value, okay, ile fair value yake ni kiasi gani, ambao sasa utafanya zile valuation kuweza kupata fair value, kwa sababu ulipokuwa na nominal value labda ya shilingi 100,000, umesha operate for several days, ni kwamba ile equity kwenye biashara imeshaongezeka, ndio inabidi sasa ufanye valuation upate hiyo thamani ya kila hisa. Sasa utakapoipata thamani ndio utakapofanya hata zile share split, ile uirudishe kwenye zile denominations ambazo unaona zitakuwa zinafaa kama kuongeza liquidity kwenye soko. Kwa hiyo kitu kinachofanyika hicho.
Okay, sawa sawa.
Kama sijaeleweka atauliza tena.